Now, two people have been murdered in unclear circumstances in Kenyenya sub-county, Kisii County. Residents and area legislator Professor Zadok Ogutu are pointing an accusing finger at the police. In the first incident, a 65-year-old businessman, Zablon Nyambego, was hacked to death a few meters away from the AP police post at Magena Trading Center as he headed home. In a second incident, Dominic Ondieki was shot dead allegedly by police officers after irate residents protested against the killing of businessman Zablon Nyambego. Now, the irate residents lit fires along Kisii Kilgoris Road in protest before anti-riot police and General Service Unit members moved in to disperse them.
As we are here now, people have been pronounced dead. Mr. Dominic, Mr. Zabron, because of lack of care and support that they are supposed to get from the police.
Askari wetu kwa kweli wamekaa wengi na wanakusanya pesa tu kwa watu, hawafanyi kazi ile ambayo wanatakiwa kufanya.
Kweli.
Kitu kingine, naomba serikali yetu, wale askari ambayo wamekaa kwa muda mrefu waweze kuondolewa wote, tuweze kupatiwa askari wengine ili tuweze kuendelea na biashara yetu katika mji wa Magena.
Amen.
Kutokana na mauaji ya jana, Uncle Zablon aliuawa nje ya police station, si ati hakuna meters kutoka kwa police station. Na askari wetu wenye wako hapo, kazi yao ikifika saa 12 ni kuvaa gumboot na kukusanya pesa kutoka kwa pombe.